Bila shaka kuna namna, kuna namna. Mimi ngoja niende kwa mama. Nenda kwa mama. Mama, mheshimiwa. Mheshimiwa. Wewe bwana. Mheshimiwa.
Nini?
Mheshimiwa.
Nini?
Mimi sio mjinga na akili timamu kabisa.
Nini?
Tumepungukiwa. Nimekaa wakati mimi niko nyuma kule, nikasikia upepo umepita huu, kajiangalia, kageuka nyuma, nikakuta kashachukuliwa.
Nani?
Kamanda mmoja katoweka, hayupo. Unaona?
Oh, sikia nikwambie kitu. Jamani, hivi tunavyofatana makundi makundi kama pundamilia tutakuisha. Swala la msingi kuanzia sasa hivi, kila mmoja atawanyike apite njia yake. Inakuwa rahisi mimi mwenye bunduki kukuona wewe kwamba anakunyatia na kumpiga risasi. Sawa vijana? Sawa sawa sawa. Vijana, kuanzia sasa hivi inabidi tutawanyike. Wewe utapita njia yako, wewe utapita njia yako. Wewe utapita njia yako. Kila mtu ana njia yake. Sawa sawa sawa. Kamanda huku, kamanda huku, mjumbe utapita njia yako huku.
Ngoja nikwambie iwe siri. Sikia mheshimiwa, sisi tulivyokuwa tunaambatana na wewe, tuambatane tukiwa vile vile wawili. Haya vijana, tawanyika, tawanyika. Sisi twenzetu sasa.
Wewe. Naomba ushike njia yako. Amri ni moja, huku ni jeshini.
Jamani,
Mume wangu.
Mkono juu. Nyosha mkono juu. Juu. Umeona kama nipo hai?
Ndio.
Unajisikiaje kifo cha mkeo?
Jisikie uchungu.
Ajifungue.
Akamba gani?
Wewe jeuri eh?
Kiburi.
Ah. Wewe kipolo. Namalizana na wadudu wako waliobaki. Uona kuja kumalizia. Ngoja nimalize wadudu wako. Wewe wa mwisho.
Kipensi, mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Mke wangu. Kipensi! Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Kipensi! Basi ni vizuri tu kusema ukweli, tutafanya biashara.
Labda ningependa kujua unaniuzia shilingi ngapi?
Mr. Mbega, milioni 50.
Oh my God. Ni pesa nyingi sana.
Hamna, ni kiasi kidogo sana cha pesa kwa ukubwa wa eneo hili.
Labda nikwambie kitu kimoja. Huwezi kufanya milioni 40?
Hapana. Hapana. Shamba ni kubwa sana kulingana na ardhi yenye rutuba kama hii. Milioni 40 ndogo.
Milioni 48?
Okay. Sawa.
Okay, sawa.
Sasa kwenye 48 tunafanya kama nimempa dalali.
Ile milioni 2.
Basi na dalali hamna, kila kitu na tushamaliza humo.
Sasa tufanye hivi.
Labda wewe unafikiri tufanye kitu gani?
Ni kweli mume wangu, kwa sababu mimi nikifikiria tununue shamba tena tutafeli. Kumbuka hili shamba limetusumbua sana kuuza.
Ya, mimi hata mimi habari za shamba.
Na kwenye swala la mifugo, aka mimi sipo.
Wewe unaogopa mifugo.
Oh.
Siku ile kondoo amekukimbiza.
Umeanza. Sasa hivi nanuna.
Usinune bwana.
Haya basi, kwa hiyo tunafanya nini? Mimi nakusikiliza wewe mume wangu.
Na mimi nafikiri tununue ice. Inakuwa linapiga ruti zake kutoka mjini kwenda vijiji fulani vya karibu, ambapo itakuwa inatuingizia hela.
Alafu
Alafu na sisi kidogo tukapate kunawili nawili mjini.
we, jamani mume wangu wao. We. Jamani, oh, mwa, mwa. Nakupenda mume wangu wewe. Ah, kiangu tumeteseka kwenye shida na tuwe wote.
Nakupenda pia. Kweli mama kipenzi. Naenda kwa mjumbe kukutana na Mr. Mbega hapo.
Mr. Mbega, kwa naomba usiende.
Kuna nini?
Naona hali sio shwari.
Usijali, mimi najiamini.
Kweli?
Sure.
Basi naomba kuwa makini sana.
Kaa karibu na mimi.
Bega tu bega.
Kipenzi, naomba usaini hapo.
Nakwambia sisaini Mr. Mbega. You wanna shoot me?
Yeah.
No, no, no.
Ni shoot. Ni shoot.
Naomba usaini hapo.
Ni shoot.
Naomba usaini hapo. Kipensi, naomba usaini hapo.
Ni shoot.
Njoo, sogea. Simama. Simama. Kipensi, naomba usaini hapo.
Sign.
Utasaini usaini.
Mume wangu saini basi tuondoke.
Mwache mke wangu.
Tuondoke.
Naomba usaini hapo nimwachie mke wako.
Saini hapo.
Mume wangu saini tuondoke.
Hurry up.
Mbega!
Kipenzi. Amekata pumzi, amekata pumzi. Oh my God.
Hey, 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 hey.
Unafanya nini hapo?
Mimi?
Unajificha?
Hapana. Nipo tu mimi peke yangu hapa, nipo najisaidia mwenyewe hivi hivi, kwa sababu nimeona nikijisaidia hadharani nitawapa shida na nitawapa kinyaa. Kwa nimekaa hapa najisaidia peke yangu hivi hivi, ili mradi kutunza mazingira, kwa maana kwamba hata kiongozi wa nchi amesema tutunze mazingira, na mimi kama mjumbe natunza mazingira. Mwe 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 mwe, usininyase nyase mimi peke yangu.
Watu wanakutafuta mdodo, kumbe umejificha.
Kawaida.
Simama juu.
Asante sana.
Simama juu.
Safi. Habari zenu jamani? Shikamoo.
Sikia wewe.
Naam.
Hatuna muda wa kupoteza.
Sawa sawa.
Jamani, hili poli mpaka sasa hivi linatisha. Kiukweli. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza wenzetu wengi wameshafariki. Asante, tulikuwa tuko wengi.
Naam, naam.
Hapa nisemapo mke wangu kipenzi Zamzamu tayari ameshakufa. Kwa lazima tuwe makini, la sivyo tutateketea wote.
Sawa sawa.
Tulia.
Majani.
Tulia. Kitu ambacho ninachotaka kuambia, hii oda ni ya nusu saa. La sivyo tutateketea wote. Mjumbe, na kutegemea katika mapambano haya.
Naam. Haina taa.
Na nilisema toka awali hii oda ni ya nusu saa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini katika vita. Hii vita huyu mtu anaonekana ana mafunzo ya kijeshi, kwa sababu inakoendea anatupita sisi mbinu, anatuzidi akili, anacheza na akili yangu.
Sawa sawa.
Anatafuna kichwa yangu. Kwa hiyo anatafuna akili yangu. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kujua ni jinsi gani tunamkamata, na agizo ambalo anatamka kuanzia sasa, mtu yoyote atakapomkamata asimpige. Naomba nimkute mzima, nimpige mimi mwenyewe kwa mikono yangu yote miwili.
Boss, mimi na wazo.
Wazo gani?
Nilikuwa naomba tungegawanyika kama mwanzo. Wawili wawili, lakini kwa naomba kijana huyu ondoke naye.
Obama.
Naam.
Take care.
Take care.
Take care Obama.
Take care.
Mama.
Na mkuu.
Mtapita hivi. Yuko wapi yule? Mjumbe yuko wapi? Mjumbe yuko wapi?
Asante.
Mjumbe yuko wapi?
Niko hapa. Acha kelele.
Inuka juu.
Taratibu.
Inuka juu.
Eh?
Inuka juu.
Naam.
Unaita utani?
Oh, msamehe.
Inuka juu.
Naam.
Tangulia mbele.
Sawa sawa.
Tangulia ukigeuka na kumwaga ubongo.
Saidie jaza.
Kipenzi.
Bado watu wangapi?
Bado watatu.
Una uhakika?
Niamini mimi. Mimi ni kama mchungaji. Nachunga ng'ombe waliotulia na mbuzi wanaorukaruka.
Unajua Mr. Mbegi nataka yawe mwisho.
Amini.
Ili aone vifo vya watu wake wote na ajisikie machungu kama nilivyosikia mimi.
Itakuwa vizuri sana.
Hali inazidi kuwa ngumu. Boss.
1 2 3.
Boss.
1 2 3.
Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Tunazidi kupungua.
Tunapungua.
Wako wapi wenzetu?
Ninapokuambia huko nazurura niko peke yangu na gongo langu.
Ina maana watu wote wameisha, tumebaki sisi.
Sielewi
Maise, hii hali inatisha.
sana.
Tunafanyaje?
Hapa cha kufanya naomba unipe kijana niondoke nayo.
Sasa mkienda nyewe wawili mimi nitabaki peke yangu.
Hapana, wewe utabaki na bastola, sisi tuna marungu, afadhali tuwe wawili.
Sasa mkienda nyewe wawili mimi nitabaki peke yangu.
Hapana, una bastola.
Okay.
Mwenzio huyo.
Okay.
Ndio.
Okay. Hali inatisha.
Sawa.
Tuweni makini.
Okay.
Kamanda.
Naam mkuu.
Kamanda, kuwa makini.
Naam mkuu.
Huu msitu ni hatari. Na mtu tunapambana ni hatari. Huyu mtu amecheza mashwati.
Twende.
Hii hali inatisha. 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 Kamanda. Kamanda. What happened? What is wrong with you? Kamanda. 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 Nini kimekukuta? Kausha huyu kama mwenzetu? Oh my God. Oh my God. Kausha kumbe ni msaliti. Kausha kijana. Oh, oh. Kamanda. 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 Kausha msaliti. Kausha kumbe ni snitch. Kausha kumbe ni snitch. Kamanda. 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 Kamanda.
Halo. Kipensi. Wote wameisha, kabaki Mr. Mbaga peke yake. Shamaliza. Mbaga peke yake ndo tunahangaika hapa. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Msafara wa mamba na kenge wapo. Stand by.
Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Asante Baba, asante Bwana Mungu, maana umenileta hapa Baba, si kwa mapenzi yangu, bali watu na vichuki vyao vidogodogo. Sikushika kisu kumzuru mtu, bali wao wamewachoma kwenye migongo yao. Lakini naamini utanipaka mafuta na kuniepusha kwenye pori hili na kuniepusha na Kipensi. Ninaamini unaweza sasa. Nimepakwa mafuta na nina ujasiri wa kutisha. Nina ujasiri na nimepakwa mafuta. Hakuna chochote kwenye damu ya Bwana. Hakuna chochote kwenye damu ya Bwana. Si wakati wa saa.
Mjumbe, wafanya nini hapa? Wafanya nini hapa?
Ado, tulia. Mvua inakuja na mawingu mapana. Nilikuwa naangalia ni jinsi gani baadaye majambazi wote tutalala hapa hapa kimya usiku.
Unajificha katika uwanja wa vita?
Wapi?
Kutoa utoshe kweli. Tumekuja kujificha huko. Ningekuwa kweli unajua.
Umenikosa. Umenikosa sana mheshimiwa. Tuko pamoja sana lakini.
Kwa hiyo sisi tunapambana, wewe mwenzetu unajificha, si ndio? Unaleta mzaa?
Hatujaelewana. Ni kuweka mazingira sawa. Na sote tutalala mahala hapa. Sawa sawa.
Unaleta utani vitani. Unaleta utani vitani. Potea. Potea.
Mheshimiwa, nashindwa kupotea.
Wewe. Namaanisha ukimbie. Potea. Nini? Sehemu ya vita unaita utoto. Ningemuua kweli. Hii sio sehemu ya kuleta mchezo, hii ni sehemu ya kupambana. Pensi anapasua kichwa. Pensi anapasua kichwa. Pensi anapasua kichwa.
Tupa jiwe.
Eh?
Una tamaa eh?
Amna, sio tamaa bwana mkubwa. Nimekuona kuliko na rafiki huyo. Nikokotee babangu nikurudishie.
Leta hela zangu.
Naleta.
Fanya haraka nitakufumua jicho sasa hivi.
Haina tabu. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwa tamaa zako nawe ukaunganika na watu waliotaka kuniua mimi, si ndio?
Amna. Ni mimi tu, lakini sisi ni wana tu, wana sisi wote wana tu masela.
Wewe si ni mjumbe, lakini unatakiwa utetee haki za binadamu wanaokuzunguka.
Ni kweli hiyo sana, watu wa Mbeya, gozi gozi, sisi wana.
Umefikisha wapi ya kesi ya mke wangu kuuawa pale mbele ya macho yako? Umefikisha wapi kesi ya mke wangu kuuawa mbele ya macho yako?
Nikamwachia mwenzangu ana roho mbaya yule, nikaona nimwachie tu bwana mkubwa.
Chuma.
Mchuma.
Mjumbe. Mjumbe, mjumbe. Oh. Ah.
Nilikwambiaje?
Sikia Mr. Kipensi. Mimi pesa zako zote nimekuja nazo milioni 48. Nimekuja nazo. Naomba unisamehe.
Sina haja ya pesa.
Una haja nini?
Roho yako.
Naomba unisamehe ndugu yangu.
Umemuua mke wangu.
Lakini na wewe pia Mr. Kipensi umemuua mke wangu.
Ukataka kuniua na mimi.
Sawa Kipensi, mimi naomba unisamehe rafiki yangu. Sisi wote ni vijana.
Basi ngoja na mimi nijaribu kukua tuone.
Naomba unisamehe.
Je, nawe utarudi kama mimi?
Sisi wote ni washikaji. Kipensi, naomba usiniue. Naomba usiniue. Mr. Kipensi.
Wewe si ulikosea kuniua? Ngoja nione na mimi nitakosea.
Kipensi baba. Jamani. Sikia, sikia mkubwa. Ai,